Yes, hello.
Halo dokta. Ona, yaani maana si vyema nikalale bila kukuambia kilichotokea.
Unamaanisha nini? Unaweza ukaniweka wazi, nina issue kidogo muhimu sana ambayo naifanya.
Kwani umesharudi nyumbani? Na kama hujarudi nyumbani, naomba ujiandae kwa majibu, kwa sababu mke wako ameshajua kila kitu kilichotokea miaka mingi iliyopita.
Okay. Hiyo nishaongea naye. Hakuna cha kuogopa hapo. Kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua kwa nini nimekupigia simu? Ni kwa sababu wale watu walikuwa hapa nyumbani kwangu, na kwa bahati mbaya sana wamesema wakikuona tu, yaani tayari watakuwa wameshapata picha yote ya vitu vilivyotokea miaka iliyopita. Sasa basi, naomba uwe kwenye tahadhari, yaani uwe makini sana. Muda wote wanaweza katokea, maana sijui watachukua hatua gani baada ya kutoka hapa kwangu.
Nimekuelewa. Wewe kuwa na amani tu. Najua nini cha kufanya.
Sawa.
Haya.
Kwa hiyo hiyo siri bado inaendelea. Haya, tutaona mwisho wake.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Unataka kuniambia kwamba chote nilichokisikia ni uongo?
Unasemaje?
Nimesikia kila kitu ulichozungumza. Sasa sijui niamini kipi. Niamini kile ulichomwambia kila mtu au niamini hicho ulichokuwa unaongea na huyo Dr. Kure? Mama, ina maana wewe hunihurumii mimi kabisa? Mm? Unataka kuniacha katika maisha gani mimi? Mm? Kwa miaka yote kutokumjua baba yangu ni nani imenifanya niishi maisha yenye mateso sana. Imenifanya niishi maisha yenye maumivu makali sana. Yote haya wewe huo, na bado unataka kunifanya niishi maisha magumu zaidi ya hayo ndio yapita. Yaani unataka nimkose mama na nimkose pia na baba. Unadhani nitabaki vipi? Hauna huruma na mwanao wewe, au haukunizaa mimi? Sikuelewi mama yangu, sikuelewi, na kamwe sitokaa nikuelewe wewe, siwezi.
Hey Diki. Mbona uko hapa muda huu?
Oh, Nandi, kumbe huku umetoka?
Ya. Kuna nini? Mbona muda huu?
Ah, kiukweli nilikuwa namtafuta Michael. Nimemtafuta sana bila mafanikio. Nikaamua kuja kwako, pengine ukawa na taarifa zake.
Michael. Mbona anapatikana kwenye simu? Mimi nimetoka kuongea naye muda sio mrefu.
Basi mi nimempigia na sijampata. Vipi? Yuko wapi?
Kwani ya kukuaga alivyoondoka? Ameenda kijijini kwao, kuna matatizo ya kifamilia.
Okay. Oh, basi sawa, nitampigia kesho. Pengine kipindi nampigia mtandao haukuwa sawa.
Sawa.
Basi, usiku mwema.
Halo?
Hello Michael. Aisee, mimi Mary, vipi umeshalala?
Hapana bado. Mbona unanipigia simu muda huu? Kuna tatizo?
Samahani, na pia hakuna tatizo. Lakini nilikuwa naomba tu nikuombe kwamba kesho tuonane asubuhi sana. Michael, jitahidi, yani ni muhimu sana. Yani amka zaidi ya kawaida yako.
Michael, Michael, bado umelala tu? Ameenda wapi huyu? Asubuhi asubuhi tu ameondoka.
Hi.
Hai.
Mambo.
Poa mzima?
Mzima. Nimekuchelewesha sana.
No, tangu nimefika hapa sina muda mrefu sana. Unajua simu yako ilinifanya nikachelewa sana kulala. Kuna jambo gani kubwa?
Wala hakuna jambo baya. Ila ningependa nikueleze tukiwa njiani kabisa kuelekea sehemu ya tukio. Oh, by the way, in short ni kwamba Dr. Kuria yuko hapa. Yes. Kwa hiyo nitamani tumuwahi ili tujue mbivu na mbichi. Yes.
You mean yuko hapa kijijini? Basi twende.
Mke wangu, mimi naenda kazini, tutaonana mchana.
Sawa, lakini mume wangu, narudia tena, kama bado unayo mambo, ni bora ukamrudia Mungu. Jaribu kufikiri hali ya yule mtu, kuwa na huruma.
Wewe nilikuleta kwa ajili ya kunifulia, kunipikia na kuniburudisha, sio mambo ya kunishauri. Hata kwenye uchaguzi nilipigwa kura peke yangu, na kwenye karatasi ya kura kulikuwa na picha yangu tu, sio picha ya mke na mume.
Lakini kukushauri pia ni jukumu la mke.
Huko kwa wengine, sio kwangu. Kazi zako nimeshakwambia ni hizo, nisikusikie tena.
Karibu. Subiri nakuja kufungua. Oh, dada Nandi, karibu.
Asante. Habari za asubuhi mdogo wangu.
Nzuri za huko kwako.
Nzuri.
Tena siku ufanye nije nishinde huko kwako siku nzima, maana siku nimekuja juujuu tu.
Ha? Ili mradi umeshafika. Wala hata usijali wewe tu. Ehe, baba yuko wapi?
Yuko ndani. Baba, kuna mgeni wako huku. Anakuja.
Baba huyo.
Lili mwanangu, dada yako Nandi ndiye mgeni hapa?
Eh, ndo mgeni wako.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, mbona wima? Kaa.
Mimi baba sikai. Nimekuja kwa jambo moja tu. Unipe mwongozo wa kufika kwa yule mama.
Mwongozo wa kwenda kwa yule mama sijui. Ninachokijua labda kwa anti yake, lakini sehemu nyingine yote ile sijui kabisa.
Sasa baba, nipeleke hata kwa anti, au kama umebanana unipe mwongozo, mimi nitaenda mwenyewe, nitafika.
Nitabanana mbele ya mtoto mwanangu. Kaa nisubiri kidogo, nakuja.
Aya.
Ah, Bwana Mashiri, karibu.
Asante sana, asante.
Habari yako?
Nzuri mwenyekiti, habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Sawa sawa,
Vipi, zile nyaraka zetu muhimu zimeshakamilika?
kama kawaida, hamna shida kabisa.
Aha. Sasa fanya hivi, hakikisha hakuna mwanakijiji yeyote anayeweza kuingilia swala letu la kutuvurugia pindi wageni wapo.
Hilo ondoa kabisa wasiwasi. Kila kitu nimeseti na nimeweka sawa, yaani kila mstari umejipanga vizuri mno.
Hilo nimelipenda. Sasa fanya hivi, waite wale wote waliokusaidia kukamilisha jambo hili likaenda vizuri, ili waje kabla wageni hawajafika, tukamilishe jambo letu lile tulilokubaliana.
Sawa sawa.
Sawa?
Kwa hilo tu mwenyekiti, tena sasa hivi nawapigia simu hapa hapa.
Ndio. Mimi naingia ndani, ukimaliza niite.
Halo.
Habari za asubuhi. Kwanza nilitaka kuanza maongezi kabla ya salamu.
Salama za kwako.
Nzuri sana bwana. Sasa mambo yetu yamefika, ni leo.
Jambo gani tena hilo?
Hujui kwamba mambo yetu leo ndio leo, maana wanunuzi leo ndio wanafika. Sasa tunahitajika kwenda kuyamaliza mambo mapema kabla ya wageni hawajafika.
Ina maana wanunuzi wamezamiria kabisa kumdhulumu shamba huyu mzee. Mzee wangu, fanya haraka, mambo yamekwisha haribika huku. We fanya tukutane hapo nyumbani kwa mzee Manumba. Wewe usiniulize kwa nini ama usiniulize kuna nini. Cha msingi wewe tukishakutana mimi nitakwambia kila kitu. Sawa sawa, haina shida.
Mbona mapema hivyo?
Umesahau jana kaka Michael aliniambia niwahi kufika kule, na muda ndio huu, ili kama kutakuwa kuna chochote niwahi kurudi.
Hakuna shida. Utawapa salamu zao huko, asasha shangazi yako. Mwambie nitampigia simu jioni.
Hizo zimefika, ondoa shaka. Lakini pia uwe makini na ufuatilie kuhusu swala la Mr. Rogers. Kama kutakuwa kuna taarifa zozote utujulishe mapema, sawa?
Hakuna shida.
Baadaye.
Haya.
Jamani, karibuni.
Asante sana mama.
Karibuni sana.
Habari za asubuhi hapa.
Salama, shikamoo baba.
Marahaba, jambo mama.
Salama. Jambo.
Habari za asubuhi.
Salama za huko mtokako?
Salama.
Salama tu mama.
Bila shaka huyu bwana yupo ndani.
Yupo. Kuna habari gani mpya huko?
Mama, hebu muite haraka sana, kuna kazi za kufanya haraka sana.
Baba. Hata mnidokezi kidogo tu. Haya, ngoja nikamuite.
Haki ya mtu haipotei. Haki ya mtu
Haipotei.
Wanakuja.
Sawa, haina shida.
Karibuni bwana.
Kwema.
Mzee, asubuhi sana. Karibuni.
Bwana Manumba, tumepata taarifa kuwa wanunuzi wako njiani na biashara iko mbioni kufanyika.
Tukichelewa tu, sijui mwanakijiji mwenzetu tutamwangaliaje na hali aliyonayo hiyo.
Hivi unataka kuniambia kwamba huyo mwenyekiti amewashawishi wanakijiji mpaka kufikia hatua ya kuweka saini?
Mpaka hali inafikia hivi ilivyo, maana yake wanakijiji wenzetu wote tayari wamekwisha tia saini, na ndio maana biashara inakwenda kufanyika.
Hebu tuwahini ili tuende tukaokoe mali ya mwanakijiji mwenzetu.
Hivi kwa nini mwenyekiti anataka kutufanya sisi kama watoto wadogo? Hivi yeye ni nani kwanza hapa kijijini? Tumemchagua sisi na bado anatusumbua. Twende.
Jamani, hata chai ya mnywe.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa.